Haleluya. Kwanza ili kanisa ni dogo sana. Haleluya. Sijajua watu wakijaa mpaka huko nyuma mtafanyaje? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanaohitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Na mtu wa kuwaleta wakasaidika ni wewe. Haleluya. Haleluya. Hivi kila mmoja kija na mtu huyu. Mtu huyu. Kanisa litatosha? Litatosha? Watu wapo hawapo? Si wapo wanahitaji msaada wa Mungu? Mungu aliyekuokoa wewe anataka waokoe na wao, waujue ufalme wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Simama mwenyewe, itangaze injili iliyo ya kweli na Mungu ataonekana. Yule jirani yako ambaye anaumwa, mlete Mungu amponye. Yule anayetaka mtoto, mlete Mungu amsaidie, kwa sababu Mungu ni jawabu la matatizo yote. Haleluya. Ukitaka kuokoka, okoka kweli. Kama kuna kitu unaona kama hakiendi sawa, ndio maana askofu yupo. Kila wiki anaonana na watu. Haleluya. Si yupo? Na mtu wa kumuona ni wewe, wa kumueleza shida zako zote. Haleluya. Kwa sababu hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Yaani ukimwambia changamoto, hata kama ni kufunga atafunga. Hata kama ni kuomba ataomba. Hata kama atalala kanisani, hakikishe kondoo wake anafanyaje? Anajibiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu yupo muda wote. Anatusubiria sisi tulete mahitaji yetu na atujibu. Haleluya. Unavyomuona mzazi, baba. Haleluya. Haleluya. Maanake mzazi kama unahitaji, usipomwambia atajuaje? Haleluya. Wewe baba njoo hapa, njoo. Njoo hapa. Sogea tu pale. Sasa mimi ni mtoto wako sio? Hivi mimi nasoma shule. Nisipokuambia kama kalamu itaisha, utajua imeisha? Utajua madaftari yameisha? Nitakuwa nifanyeje? Si mimi nitakuja nikupe taarifa. Hivyo hivyo Mungu ndivyo alivyo. Anatujua sisi sote tulipo, ila anachokisubiria tuleke mahitaji yetu kwake. Na tutakapomwambia tutatekeleza.
Yes.
Haleluya. Na Mungu ndivyo hivyo hivyo alivyo. Anakujua upo na unaishi. Anasubiria yale mahitaji ulionayo umpelekee mbele zake. Haleluya. Na unapompelekea afanyeje? Akujibu. Haleluya. Tuna mahitaji lakini hatuyapeleki mbele za nani? Za Mungu. Haleluya. Unaweza kukaa. Haleluya. Ndiyo umeokoka, Mungu anakujua, lakini anasubiri upeleke mahitaji yako kwake. Na yeye ukipeleka mahitaji yako atafanyaje? Atakujibu, kwa sababu aliahidi, na yote aliyoahidi atayatimiza katika jina la nani? La Yesu. Haleluya. Kama umebarikiwa, nyosha mkono wako juu namna hii. Unapiga na unaongeza na makofi na vigelegele. Amina. Kuanzia leo ninaomba kila mmoja ajitambue kwamba mimi ni sababu ya lile kanisa kuendelea. Haleluya. Kwamba mimi ni sababu ya mtu huyu kupona. Haleluya. Nani hapa aliletagwa na mtu? Nyosha mkono. Nani aliletagwa na mtu wakati anaokoka? Nani kuna kama uliletwa na, nyosha mkono. Kama uliletwa na mtu, nyosha mkono. Au ulihubiriwa injili, nyosha mkono. Ulihubiriwa injili ukaokoka, au kuna mtu alikushawishi ukaja, nyosha mkono tuju. Nyosha mkono. Wewe usiwe na aibu. Haleluya. Nyosha, mbona naona mpo wengi, nyosha. Kwa hiyo waliobaki mmekulia kwenye wokovu, si ndio hivyo? Janielewa. Yaani kama haujakulia kwenye wokovu, yaani wokovu umepata ukubwani, nyosha mkono kwa lugha nyingine. Yaani haujaaziliwa kwenye wokovu, wakati unazaliwa baba na mama hawakuwa wameokoka. Kuna mtu alikuhubiria ukaja ukaokoka, au kuna mtu alikwambia twende kanisani ukaja, nyosha mkono. Situpo wengi? Situpo wengi. Kama yule aliyekuleta amekuleta hapo ukasaidika ukamuona Bwana, na wewe ikawe sababu ya kuwaleta watu wengine wakamuone nani? Bwana. Haleluya. Kama ulimleta mtu na yuko hapa, simama. Ulimleta mtu hapa kanisani na yupo hapa, simama. Kuna mtu umemleta na unamuona yuko hapa kanisani, simama. Kuna mtu ulimhubiria injili Akaja kanisani na leo yupo. Simama. Simama tu. Aha, si unaona hapo sasa? Ehe. Popote, sio lazima pawe hapa. Aha. Sasa wewe yule yupo hapa? Yupo? Uliyemleta kanisani yupo? Asimame, asimame nikwambie kitu. Simama tu. Simama. Manake anavyozidi kubarikiwa na wewe ndio unazidi kufanyaje? Haleluya. Na wewe ukawe sababu ya watu wengine kumjua Mungu. Maanake zile baraka na wewe utakuwa unafanyaje? Utakuwa unafanyaje? Utakuwa unabarikiwa. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Kwenye ulimwengu wa mwili tunaona kule kuna nafasi, lakini kwenye ulimwengu wa roho naona ile kanisa limejaa. Sipasi upige makofi. Yaani naona kwenye ulimwengu wa roho ili kanisa limejaa. Na sijajua kwa nini imejenga kidogo. Hili halitoshi. Hili halitoshi. Hujanielewa? Kwambia hili halitoshi. Haleluya. Kwa sababu wapo watu wengi sana wanaohitaji nini? Saada. Haleluya. Hata ukisema kwa mwaka umlete mtu huyu mmoja, maana yake kuna furaha kubwa sana kwa mtu huyu mmoja anayekuja kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Tukawe sababu ya watu wengine kumjua nani? Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Sema, Bwana Yesu, mimi naomba unisaidie nikawe sababu ya watu wengine kumjua Bwana. Sema amina. Nikimalizia, unajua hakuna kitu cha faida sana kama kulia kwenye wokovu. Yaani hakuna kitu cha faida sana kama kulia kwenye wokovu. Yaani wewe kama ni kijana na umeokoka saa hii, upo kwa Bwana, yaani kuna 100% ya kufanikiwa. Na watoto kuna 100% ya kufanikiwa. Watu wengine sisi ndio baada hatujajipata ni kwa sababu tumepata wokovu muda umeenda. Haleluya. Lakini maandiko yanasema vile vilivyoibiwa vitafanyaje? Vitarejeshwa. Haleluya. Lakini kijana ulio mahali hapa, ni wakati wa kumshukuru Mungu, kwa sababu baraka zote ambazo Mungu ameziahidi zitakuwa pamoja nao. Ndio maana alisema ukimkumbuka katika ujana wako. Haleluya. Maana yake sasa wakati bado una nguvu ya kuomba, wakati bado una nguvu ya kutafuta, wakati bado una nguvu ya kusoma, wakati bado una nguvu ya kutafuta, Mungu ataonekana. Anasema mkumbuke kabla uzee hujaja. Kwani amesema kabla uzee hujaja? Anajua itafika wakati unatamani kuomba hauwezi, unatamani kusoma hauwezi, unatamani kufanya kazi hauwezi. Hapa kwenye ujana wako ndio muda wa kumtafuta nani? Mungu. Haleluya. Kwa sababu bado una nguvu za kusema leo ninaomba mpaka kieleweke, na ukaomba kweli. Haleluya. Leo nataka nitangaze injili, na ukaitangaza kweli. Haleluya. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Alafu naomba mtu anisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 3. Yaani tunasoma hiyo alafu unajiandaa kufunga Biblia yako na kila kitu. Huo mstari tu. Kumbukumbu la Torati. Kwa Kiingereza inaitwaje? Deuteronomy chapter 2 verse 3. Unajua sisi Tanzania anayejua Kiingereza mpaka amefanyaje? Amesoma. Full stop. Kwa hiyo uneducated people can't speak English. Hallelujah. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo anayejua Kiingereza mpaka amefanyaje? Amesoma. Na amesomaje? Amemaliza chuo. Hallelujah.
Say amen. Lakini for me Mungu amenipa neema. Hallelujah. I'm preaching the word of God and I'm educated. Hallelujah. And I'm a teacher by profession. Say amen. Nisome pale.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 3.
Inasemaje?
Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Rudia kwa sauti, soma kwa nguvu kabisa kama mtu aliyekula akashiba.
Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Afu angalia Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza 46. Hiyo Kumbukumbu la Torati chapter 1 verse 46.
Deuteronomy chapter 1 verse 26.
46.
46. Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadiri ya hizo siku mlizokaa.
Sasa hapo ukienda Kumbukumbu la Torati ile chapter 2 verse 3. Ye have compassed this mountain long enough, turn you northward. Hallelujah. Mlivyo zunguka huu mlima amefanyaje?
Vyatosha.
Geuka upande wa wapi?
Kaskazini.
Naomba uchukue kila kitu weke chini alafu simame. Simama kwa miguu yako miwili. Simama wewe na miguu yako miwili basi. Simama na miguu yako miwili. Kwa hiyo sitegemee usimame ukiwa wewe simama na miguu yako miwili basi. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Tumpigie, tufanye mkono wako namna hii. Haleluya. Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Naomba unisaidie mchana wa leo niweze kukutii, nitii sauti yako, nitii watumishi wako, lakini nikaweze kutii kila aliye juu yangu, na watoto watii wazazi wao na wakubwa wao. Lakini Bwana Yesu, na vijana wawe na heshima na wakatii, ili madhabahu ikatoe vyombo vizuri vya kutangaza ufalme wa Mungu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unipe roho ya kutii sawa sawa na neno lako. Naomba uende mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana, nimesikia kutoka katika neno lako, unisaidie nikawe mtu wa kutii, nikaweze kutii, nikaweze kutii, nikaweze kutii. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Maana inawezekana kumbe sio wewe, iko roho imeachilia. Mwambie Bwana, ninaomba unisaidie nikaweze kutii. Wewe ni kijana, mwambie Mungu, naomba unipe roho ya kuwatii wazazi wangu. Lakini mwambie Mungu, naomba watoto wangu wakawe na roho ya kutii. Kila watakapoenda wakawe ni watoto wa kutii, ili Mungu wakaheshimiwe na wakaheshimike. Wataje watoto wako hata kwa majina. Mwambie Mungu, kizazi chote cha tumbo langu ninaomba Mungu wakawe na roho ya kutii, watakapoenda wakathaminike, wakaheshimike. Mwambie Mungu, hata mume wangu mpe roho ya kutii, hata kule kazini atakapoenda Mungu ukampandishe, ukamwinue kwa viwango vingine. Maana umesema tukijinyenyekeza mbele ya kiti chako, we Mungu utatupandisha. Mwambie Bwana, ninaomba kupitia kutii, wewe kanipandishe. Nitakapokuwa juu, wewe niweke chini. Naongea na mtu anayeomba mchana wa leo. Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba Bwana roho ya kutii ikawe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana umesikia, katika jina la Yesu. Tumeangalia ile Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na ule mstari wa 3. Amesema ulivyozunguka mlima imefanyaje? Imetosha.
Nami natamka katika jina la Yesu mchana wa leo, chochote ulichokipitia kwa muda mrefu sana imefanyaje? Sema imetosha. Sema chochote nilichopitia kwa muda mrefu leo ni mwisho. Sema ni mwisho. Unajua kuna changamoto ambayo umepitia kwa muda mrefu sana. Haleluya. Kuna shida umepitia kwa muda mrefu sana. Yawezekana sio wewe, ni mtoto wako, lakini utasimama kwa ajili ya mtoto wako na Mungu ataonekana. Haleluya. Nimesema nataka tushughulikie yale matatizo yote sugu. Haleluya. Kuna kitu ambacho yani kwa muda mrefu sana kimekuwa kikikusumbua. Sikipo. Unaomba lakini bado hujapata jibu. Nataka leo Mungu ashuke na akusaidie katika jina la Yesu. Ninataka leo Mtakatifu akusaidie katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Ninaomba ujiachilie kabisa. Naomba watu wasogee hata katikati humu hapo. Achilia kiti kabisa. Haleluya. Tungekuwa mimi nilipokuwa nakuwa kule mpaka vitu tunaviweka sehemu moja ili watu wapate namna ya kuomba. Haleluya. Lakini naomba usogee sogee kabisa. Jiachilie kabisa. Toka hapo ulipo jiachilie. Toka hapo ulipo jiachilie kabisa. Sema, e Bwana Yesu. Tamka kabisa ukiwa rohoni. Usiniangalie mimi, maana anayefanya kazi ni Mungu. Sema, e Bwana Yesu. Yaani utamke kwa nguvu kwa sababu wewe ndio unayejijua. Sema, e Bwana Yesu, kila chanzo cha tatizo langu, hilo tatizo unalijua, utalitaja. Sema, e Bwana Yesu, kila chanzo cha tatizo langu kuanzia leo ninakiharibu kwa jina la Yesu. Sema, kila chanzo cha tatizo langu kuanzia leo ninakiharibu kwa jina la Yesu. Tamka hicho chanzo kiharibike. Sema, hicho chanzo naharibu kwa jina la Yesu. Kila chanzo cha tatizo langu sema ninaharibu. Sema kama ni uganga naharibu, kama ni uchawi naharibu, kama ni ushirikina naharibu. Tangaza kila chanzo cha matatizo yako kiharibike. Tangaza kila chanzo cha matatizo yako kiharibike. Tangaza kila chanzo cha matatizo yako. Chanzo, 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 chanzo. Ni uganga, tangaza uharibike. Ni uchawi, tangaza uharibike. Ni ushirikina, tangaza uharibike. Tangaza kila chanzo cha matatizo yako kiharibike. Tangaza kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo cha matatizo. Tangaza kila chanzo, kila chanzo. Tangaza kila chanzo kiharibike. Kila chanzo cha matatizo. Yawezekana ni uganga, tangaza uharibike. Ni uchawi uharibike. Ni ushirikina uharibike. Ni lahana ikuachie. Tangaza kila chanzo, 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 chanzo cha tatizo lako. Kila chanzo tunapasua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kila chanzo kipasuke. Kila chanzo kipasuke. Kila chanzo kipasuke. Kila chanzo cha matatizo tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Paza sauti yako kabisa, tangaza kila chanzo kiharibike. Tangaza kila chanzo, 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 chanzo hicho, chanzo kiachie. Kila chanzo cha matatizo, kila chanzo, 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 chanzo. Tangaza kila chanzo kiharibike. Tangaza kila chanzo cha matatizo. Tangaza chanzo, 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 chanzo cha magonjwa. Tangaza kila chanzo. Rapapapapa. Tangaza kila chanzo kiondoke. Tangaza kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo, chanzo cha matatizo, chanzo cha matatizo. Tangaza hicho chanzo, kila chanzo, chochote kinachofanya wewe uwe namna ulivyo, chochote kinachokusumbua, tangaza kila chanzo. Maana yake hakuna jambo lolote lile linaloanza katika kila chanzo. Tangaza kila chanzo, tangaza kila chanzo kiharibike kwa jina la Yesu. Hicho chanzo tunaharibu. Wewe achia kila yoyote uliyekuwa unatesa, hicho chanzo la pa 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 pa, ndio achia kila chanzo kiondoke, kila chanzo, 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 chanzo. Achia kila chanzo cha matatizo unayemsababisha awe hivyo, unayemsababisha awe mgonjwa. Tunatangaza kila chanzo ndio, kila chanzo ndio, hicho chanzo kiharibike. Tangaza kila chanzo, maana hakuna jambo ambalo linaanza pasipo chanzo. Kila mizizi ambayo imepandwa tunaingoa katika jina la Yesu. Kila mizizi, kila mizizi, kila mizizi tunaingoa katika jina la Yesu Kristo. Tulipopandwa kwenye mauti, tukapanda kwenye ajali, tukapanda kwenye chuki, wivu na fitina, kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo, tangaza kila chanzo katika jina la Yesu Kristo. Kila chanzo kinaachia sai, kila chanzo kinakuachia sai. Hicho chanzo, kila chanzo cha matatizo yako, kila chanzo cha magonjwa yako, huo ugonjwa sugu ambao umekusumbua, tunatangaza huo ugonjwa ukuachie sai. Tunatangaza huo ugonjwa ukuachie sai. Ndio unaachia, ndio unaachiliwa huru. Kila chanzo kinakufa, kila chanzo kinakufa, kila chanzo kinakufa. Hicho chanzo kiondoke, hicho chanzo tunaua, hicho chanzo tunaharibu katika jina la Yesu. Kila chanzo, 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 chanzo, chanzo kinaanguka, chanzo kinaondoka, kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo. La pa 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 pa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every source, every cause, in the name of Jesus, out. In the name of Jesus, out. Kila chanzo kwa mamlaka ya jina la Yesu. By the power of the Holy Ghost, we declare kwa jina la Yesu, kila chanzo hakina nafasi tena. Kila chanzo, kila chanzo kinaachia sahi. Kila chanzo, kila chanzo kinaachia sahi. Kila chanzo kinakuachia. Kila chanzo, kila chanzo kinaondoka. Tunatangaza kila vyanzo vya matatizo viondoke. Kila vyanzo viachilie sasa. Kila vyanzo viondoke. Achilia wana wa Mungu. Achilia wana wa Mungu. Wewe ambaye ni sababu ya mambo kutosonga mbele, wewe ambaye ni sababu ya vitu kutoendelea, wewe ambaye ni sababu ya mambo yanaishia njiani, kila chanzo leo kimekufa, kila chanzo leo kimeondoka. Tunatangaza kila chanzo siachie, kila chanzo kiondoke, kila chanzo cha matatizo, kila chanzo cha matatizo, kila chanzo cha matatizo katika jina la Yesu Kristo. Kila chanzo cha matatizo, kila chanzo cha matatizo, kila chanzo cha matatizo kiondoke, kiondoke. Kila chanzo cha matatizo, kila chanzo cha matatizo, kila vyanzo vya matatizo tunaamuru viondoke. Kila vyanzo vya matatizo tunaamuru viondoke katika jina la Yesu Kristo. Kila vyanzo vya matatizo, kila vyanzo vya matatizo havina nafasi tena, kwani katika jina la Yesu Kristo. Sema kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo, kila chanzo. Unajua, nataka Mungu akufungue mchana wa leo, kwani naomba ufuate maelekezo. Unaposema achia, luka juu, sema achia. Sema kila chanzo cha matatizo achia. Sema achia. Naomba uruke juu kabisa mpaka kila chanzo kinakuachia. Sema kila chanzo cha matatizo kuanzia leo achia. Sema achia. Sema kila chanzo, chanzo kinachonifanya mimi niwe hivi. Sema kila chanzo cha tatizo ambalo nimelitaja achia. Sema kiniachie